Dar es Salaam nimefika. Miaka 3 yote ninahangaika tu. Ilitokea kuna kipindi nilikuwa naomba kitu kikachoma hapa kama mshale kikaingia paka kwenye titi. Sasa nilikuwa nikiomba natapika damu, natapika damu. Baada ya kutapika, baada ya siku 2-3 ile hali inarudi tena. Yaani nilikuwa siwezi kabisa. Usiku silali, ninahangaika tu. Kwa hiyo sasa nikawa ni wa hivyo tu nahangaika, mume wangu akawa anataka waganga yeye, mimi naleta watumishi wa Mungu anafukuza. Sasa ikawa ni shida tu. Kwa hiyo mimi nikakaa makanisa tu, naenda kanisa hili natoka, naenda kanisa hili natoka. Yaani nikaa nahangaika, lakini makanisani waganga wa kienyeji ambazo
Ile imeisha.
Ndio asije inakatakata.
haziponi. Lakini sasa siku moja nilipokuwa kwa mdogo wangu hapa, ninaishi naenda makanisani tu,
Sasa unaweza ukaendesha pikipiki.
Hamna.
nikiambiwa leo liko kanisa huko anaombea, mimi nipo, lakini siponi
Mpaka uje unifundishe.
Sasa lile duka si unalifahamu?
kabisa, yani siponi. Sasa kuna siku mdogo wangu huyu ana duka pale stendi ya zamani, ndiko na mimi nikaweka pale cherehani.
Sasa utachukua video
Nilipotoka kwa mume wangu nikabeba na cherehani, mimi ni mshonaji, nikaweka pale cherehani na mimi pale nashona.
Sasa ya kwako loki, wewe kama unaenda unaenda, wewe tu utachukua baadaye.
Sasa kuna siku tumekaa hapo, kuna mtumishi wa Mungu akafika kuja kununua duka la mdogo wangu anaitwa Shangwe.
vipindi vya ushuhuda hivi.
Akafika akamkuta mdogo wangu analia. Akamwambia unalilia nini? Mbona macho mekundu? Akasema yani kuna shida na dada yangu, dada yangu anaumwa nyumbani, sisi wote ni changamoto tu. Akasema wala usilie, kuna mtumishi wa Mungu kutoka Arusha anaitwa Kristo, atatatua changamoto zote. Huyo anaweza kabisa, yani changamoto zenu futeni machozi tu. Sasa mdogo wangu, mimi nilikuwa natoka saa 12 naenda nyumbani, yeye anafunga duka saa 4 za usiku. Mimi nikifika nyumbani naomba, sasa nakuwa najilazimisha hiki kitu kitoke, hakuna. Natapika, natapika vibaya mno, natapika damu, lakini bado kinarudi. Sasa akanikuta mimi nimelala, yeye akaja usiku akaniambia, dada, kuna mtumishi wa Mungu amekuja hapa ameniambia kuna mchungaji mmoja mtumishi yuko Arusha anaitwa Krista. Anaomba na naona sana, yani anaomba hilo tatizo litaisha. Nikamwambia yani sikulichukulia vile, kwa sababu kuna kipindi fulani tuliambiwa kuna mtumishi wa Mungu Tarime, tukaenda, lakini alikuwa anatumia nguvu za giza. Tuliombewa kanisani, lakini ilipofika usiku tukafanyiwa vitu vya ajabu ambavyo yani tulikata tamaa kabisa, tukasema hawa watumishi sio. Sasa mimi mdogo wangu aliponiambia akawa ananisia, anakuja ananiambia baadaye, nikasema hebu ngoja nijaribu. Nikaingia nikasema ngoja nimtii Mungu ili atuonyeshe kama ni mtumishi mzuri. Basi akaniletea simu siku iliyofuatia, akasema ongea naye huyu hapa. Tukaongea na mtumishi wa Mungu kwenye simu, yeye yuko Arusha, si tuko hapa. Akasema mimi ninakuona Teresia unaitwa, akaniuliza unaitwa nani, nikamwambia naitwa. Akasema ninakuona umeshaomba sana, umeshapambana sana kwa watumishi wa Mungu, umeenda sana, wewe mwenyewe umeshajipambania, hakuna.
Mtumishi aliomba tuchukue clip. Sasa cha kufanya utabidi usimame hapa uchukue, hamna shida, ni kukaa hivi tu.
Umeshaomba sana, lakini sasa naomba ukatize hayo maombi unayoomba.
Haitaingia kwenye lock.
Omba rehema tu.
Ukishikilia hapa tu hivi unachukua tu,
Omba maombi ya rehema tu.
Clip ya ushuhuda tu.
unatingisha hivi.
Yaani omba rehema tu muda wote.
Wewe chukua kadri itakavyowezekana, hata akiwezekana hata ibada na
Omba hiyo, yani itaisha kabisa, ni changamoto ndogo. Basi tulivyowasiliana naye akasema nitakuja huko
Uwahi sasa.
chukua tu.
Mwanza nyumbani.
Ukitaka kuipunguza, ukitaka kuileta karibu, ukitaka kuileta mbali karibu, nafanya hivi, unaileta karibu.
Kwa hiyo wote mtapona na ndugu zenu. Kulikuwa na changamoto watoto wote, yani familia nzima. Kwa hiyo alipokuja tukafanya mawasiliano, akaja tukaenda Mwanza. Kwa kweli nilimuona ni Mungu wa ajabu sana, ni Mungu wa majira na nyakati.
Ukiweka kidole hapo utaweka kutafuta. Kwa nataka ushikilie zaidi huko.
Muda ulikuwa hujafika wa kufunguliwa
Uwahi.
Hapo umemkata, utakuwa
kwangu. Aliomba akafundisha maagano, madhabahu haya magereza. Kumbe tunawekwa kwenye magereza. Kwa hiyo unakuwa unaombewa tu makanisani, hujatoka kwenye magereza yao, maagano yale hujavunja, majina ya kulisi bado. Wewe unaombewa tu, vile vifungo bado hujatolewa kule. Unawekwa kwenye magereza, unavikwa manguo yao, unagongewa mihuri, yani unagongwa mihuri, wanakuweka mle, yani huwezi kutoka, maarifa hayo hakuna.